Sisi kama raia na sisi raia tutamaliza wanyama.
Kiwango cha uzalishaji wa ngano nchini kinatarajiwa kuongezeka baada ya taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO kwa ushirikiano na kituo cha kimataifa kuhusu uboreshaji wa mahindi na ngano kuzindua kituo cha utafiti cha shilingi bilioni 1.3 katika eneo la Njoro kwenye kaunti ya Nakuru. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kituo hicho Daktari Bram Havertz, kituo hicho cha utafiti kitasaidia kukagua aina mbalimbali ya ngano na kuwa na ufahamu kuhusu magonjwa yanayoathiri zao hilo. Daktari Havertz anasema kwamba licha ya changamoto ambazo zinakabili wakulima wa ngano humu nchini, kuna matumaini makubwa ya ufanisi kwenye kilimo hicho.
And to improve the capacity of CIMMYT-KALRO collaboration around wheat. We have screening facilities where we can test our wheat varieties for the latest diseases, so farmers can receive wheat seed that is resistant to diseases. We also unveiled a cold room so that we can store those seeds, so that we can multiply those seeds.
We are looking at how can we produce more seed so that we can meet that target of wheat seed. And with the storage facility that we have now, we have hope of actually storing some of our seed and prolonging, especially the breeder seed and so forth.
The investments that we have witnessed today are a testament to the success in the breeding programs, not only benefiting Kenya, but also the rest of the African community. The state-of-the-art Ross Research Facility enables us to identify new virulent races through surveillance and bringing them back to the labs to characterize them, to identify new virulent races which can defeat the existing varieties.